Mimi nafahamu habari ya hii mikataba kuliko mtu yeyote kwenye lile bunge, kama sio kwenye ile serikali yote. Hakuna mbunge hata mmoja aliyesoma ule mkataba wala kuuelewa. Ni mama yake Abduli. Ni mama yangu alishatangulia mbele ya haki, kwa hiyo sio mama yangu. Watamwita rais na mama mwenyewe na watu wake na wale waliowahonga, maanake hao Waarabu wamehonga watu, wamehonga.
E bwana, ni amsha amsha tena, ni vuta ni kuvuta nyingine kubwa sana. Tundu Antipas Lissu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara, leo akiwa huko Maswa amekinukisha tena, amevujisha siri nyingine, ameibua mapya mengine kuhusiana na mkataba wa bandari, mkataba ambao unalalamikiwa na wengi kwamba una dosari nyingi, mkataba ambao kimsingi unadaiwa kwamba unaruhusu wawekezaji kutoka Dubai DP World kuwekeza katika bandari za Tanzania. Tundu Antipas Lissu amezungumza mambo mengi, lakini zaidi amevujisha siri za wabunge, siri za bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ulivyohusika katika mkataba huo. Lakini vivyo hivyo Tundu Lissu bila kumumunya maneno amevujisha siri nyingine nyingi sana. E bwana, sitaki ni kuchosha alafu ukashindwa kuenjoy utamu, ukashindwa kuenjoy ladha nzima ambayo kimsingi Tundu Lissu anaiachia hapa. Kaa kwa kutulia, lakini ni vema ukashika leso mkononi, kwa sababu usipotokwa na machozi utakuwa huna hisia na kimsingi huna moyo kabisa. Bwana, hii ilikuwa ni vuta ni kuvute.
Leo spika wa bunge amewapiga marufuku wabunge kujadili swala la bandari za nchi hii kukabidhiwa kwa Waarabu wa Dubai. Walipopitisha huu mkataba ambao umekabidhi bandari zetu kwa Waarabu, wabunge walipewa siku mbili tu. Na mimi nafahamu, na yeyote anayejua jinsi bunge letu linavyofanya kazi anafahamu kwamba hakuna mbunge hata mmoja aliyesoma ule mkataba wala kuuelewa. Hakuna. Wangesoma na kuuelewa wasingeupitisha. Wasingeupitisha ule mkataba. Huu hapa, rais wetu anataka tumuite mama, ni mama yake Abduli. Ni mama yangu alishatangulia mbele ya haki, kwa hiyo sio mama yangu. Watamwita rais, tamwita rais. Rais wetu ndiye aliyeagiza, ndiye aliyemwagiza waziri wa ujenzi na uchukuzi kwenda kusaini huu mkataba. Kwa kawaida, ndugu zangu wa Maswa, marais, ukiangalia mikataba yote ya uwekezaji ya nchi hii hutaona mkono wa rais. Na nasema hivi kwa sababu mimi nafahamu habari ya hii mikataba kuliko mtu yeyote kwenye lile bunge, kama sio kwenye ile serikali yote. Nimehangaika na mikataba ya kina Mkapa na Kikwete na Magufuli, ninayajua. Marais huwa hawaweki mikono yao kwenye mikataba, na hawaweki mikono yao kwenye mikataba kwa sababu mikataba mingi hii ni mabomu. Mikataba ambayo tumeingia na nchi mbalimbali Mikataba ina mabomu. Akiweka mkono wake hataweza kujificha bomu likilipuka. Kwa haandiki jina lake wala kuweka sahihi yake, ili mambo yakiharibika aweze kusema wewe waziri, wewe ndio uliye saini, ondoka, ondoka. Awe na uwezo wa kumtoa kafara waziri anayehusika ili rais apone. Rais kutoweka mkono wake kwenye mkataba kunampa fursa na nafasi ya kutokulaumiwa moja kwa moja. Atapata kisingizio, sikushauriwa, sikujua au chochote kile. Mkataba huu kwa mara ya kwanza, mkataba huu una mkono wa rais, na mkono wenyewe wa rais una maneno yafuatayo. Nataka myaelewe vizuri, wananchi wa Maswa. Una maneno yafuatayo: Mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuagiza na kukupa mamlaka wewe Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi wa Jamhuri ya Muungano, ukiwa Dodoma, Tanzania, kutia saini kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Tanzania ya Muungano wa Tanzania makubaliano na serikali ya Dubai kuhusu ubia wa kiuchumi na kijamii juu ya uendelezaji na uboreshaji wa bandari za baharini na maziwani nchini Tanzania. Umetiwa saini leo Dodoma, Tanzania, leo tarehe 3 Oktoba mwaka 2022. Na chini yake kuna lisahihi refu na maneno Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya maneno yamemfunga rais. Hawezi akasema huu mkataba alishauriwa vibaya, kwa sababu yeye ndio amemwagiza waziri. Amesema na kuagiza na kukupa mamlaka ukasaini. Hawezi kukwepa hili zigo, hili bomu hawezi akamsingizia mtu yeyote, ni la kwake. Sasa kwa sababu ameliweka, nitawaambieni kitu kingine. Kwa sababu amejifunga mikono mwenyewe, nitawaambieni huyu rais hakuusoma wala hakuuelewa mkataba huu. Hakuusoma wala hakuuelewa huu mkataba. Kama angeusoma na kuuelewa, asingetia sahihi yake kama alivyotia hapo. Angemwambia waziri Mbarawa kwa mdomo tu kasaini, na waziri angesaini, na bado mkataba ungeifunga nchi, pamoja na kwamba hauna mkono wa rais. Kwa sababu kwa sheria zetu, kwa katiba yetu ya sasa, waziri akiweka mkono wake kwenye jambo lolote, ni serikali imeweka mkono wake, ni serikali imeamua. Kwa haya maneno ya rais hayakuwa na maana yoyote kisheria, hayana uzito wowote kisheria. Lakini ukiyaweka kwenye mkataba namna hii, siku kikiharibika huna pa kutokea, kwa sababu utaambiwa ulisaini mwenyewe, Mheshimiwa Rais. Utasema waziri alikosea, utasema mwanasheria mkuu wa serikali alikosea.
Kwa sababu maagizo umetoa mwenyewe na ukasaini. Marais huwa hawafanyi hivyo. Mkapa hakufanya hivyo, na Mkapa ameingia mikataba mingi ya hovyo, tawaelezea. Hakufanya hivyo. Kikwete hakufanya hivyo, pamoja na kwamba ameingia mikataba mingi ya hovyo. Hata Magufuli ambaye alikuwa hafuatiliaji mambo ya kwenye makaratasi hakufanya hivyo. Na Magufuli alikuwa kichwa kichwa, utafikiri hajai kuingia darasani. Lakini hata yeye hakuwa kufanya kitu cha ovyo namna hii. Mnanielewa? Mimi naamini hakusoma wala kuelewa. Sasa nataka ili tuelewe kwa nini huu mkataba ni balaa kwetu, inabidi tufahamu matatizo ya mikataba yetu hiyo mingine iliyopita. Mnanielewa ndugu zangu wa Maswa? Wakati Mkapa akiwa rais, Mwinyi kwanza, Mwinyi akiwa rais, Rais Mwinyi alipokea mashirika ya umma 450 kutoka kwa Mwalimu Nyerere. Mashirika ya umma, viwanda vya nguo Mwanza, viwanda vya mafuta, viwanda vya kila mahali kulikuwa na viwanda, mashirika ya umma yalikuwa mengi. Mkapa alipomrithi Mwinyi akatangaza hivi: serikali haiwezi kuyaendesha mashirika haya, lazima tuyabinafsishe. Akaja na habari ya nini? Ya ubinafsishaji. Katika miaka 10 yake akiwa rais, biashara kubwa ilikuwa kugawa mashirika ya umma. Kauza yote, yaliyobaki hayafiki 10 kama ya nani, yalikuwa 450. Kabla hajafa, Mkapa aliandika kitabu cha historia ya maisha yake, na kwenye kitabu chake pamoja na mambo mengine anasema katika vitu anavyovijutia, katika vitu alivyokosea ni kuuza mashirika ya umma. Anasema kwa kuuza mashirika ya umma aligawa uchumi na rasilimali za nchi kwa wageni. Wengi walionunua mashirika ya umma, mabenki, ni wageni. Wamekuja kukiri mwenyewe kwamba kwenye kitabu kinauzwa leo ukienda Dar es Salaam na Mwanza labda, tulikosea, nilikosea, ningepata nafasi hii mara nyingine nisingerudia. Hayo ni maneno yake. Hiyo ilikuwa mashirika ya umma. Hoja hatuwezi kuyaendesha. Alipokuwa wakati anauza mashirika ya umma, akaanza biashara ya madini. Nchi hii ina madini sana, dhahabu kila mahali, na dhahabu ya nchi hii iko Mwanza, Geita, Shinyanga, Mara. Iko huu ukanda. Huu ukanda unaitwa Victoria Greenstone Belt, na wataalamu wa jiolojia ni ukanda wa dhahabu. Kwa Mkapa akaanza biashara ya dhahabu. Hoja yake ilikuwa hatuwezi kuichimba, hatuna utaalamu, hatuna mitaji, hatuna teke linalokujia, tuwagawie nani? Wawekezaji wanaoweza kuichimba, tukiwapa wao tutafaidika. Kwa hiyo sehemu ya miaka ya utawala wa Mkapa ikawa kugawa madini yetu kwa wageni. Leo hii Dhahabu inayochimbwa Geita au Bulyanhulu au Tarime au Singida, kwetu wamefungua kamgodi juzi, nyingine Chunya. Hiyo dhahabu inayochimbwa leo iko Tanzania, tunaita ya kwetu kwa sheria za nchi hii, kwa sababu ya mikataba ya Mkapa. Hiyo dhahabu sio ya kwetu, ni ya wazungu wa Canada, Afrika Kusini, wa Marekani, wa Uingereza, wa Australia. Kwingine walishachimba na kumaliza. Buzwagi pale pale barabarani Kahama, wamemaliza biashara, wameacha mashimo na maji yenye sumu na mamilima ya nani ya vifusi. Biashara kwisha, wameondoka. Lusu Nzega, nenda Dar es Salaam yote. Kabla hujafika Nzega ndogo kulikuwa na mgodi hapa mashariki hapa, mgodi wa Lusu. Washamaliza biashara, maliza kila kitu. Wameacha mashimo, wameacha mamilima ya vifusi, wameacha maji yenye sumu. Tulawaka Biharamulo, biashara imekwisha. Wana dhahabu ni ya kwao kwa sababu ya mikataba ya Mkapa. Mnanifahamu? Kwa hiyo wazungu wametajirikia dhahabu yetu sana. Ukiangalia takwimu za serikali, fedha ambayo serikali imepata ni kidogo, asilimia 8, 9 kwa kila shilingi 100 zetu 8 au 9 ni inayobaki ya hao wanaoitwa wawekezaji. Sasa huyo alikuwa Mkapa, akaja Kikwete. Ameingia Kikwete, amekuta mashirika ya umma yameshakwisha, amekuta dhahabu na madini mengine yalishakwisha, yameshagawiwa yote. Yeye mafuta na gesi, tuna gesi nyingi sana baharini, imeshagunduliwa, nyingine imeshaanza kuchimbwa Mtwara na Lindi, kwenye eneo letu la bahari. Kazi ya Kikwete, ukiacha kuiba hela za serikali kwenye vitu kama Tegeta Escrow na kwingineko, kazi nyingine ya Kikwete ilikuwa kugawa vitalu vya gesi na mafuta. Kwa hiyo sisi Tanzania tuna reserve ya gesi ambayo ni ya 4 kwa ukubwa katika Afrika. Ni ya 4 kwa ukubwa. Yote wamegawiwa wazungu, wa Marekani, Waingereza, wa Holanzi, wa China kidogo, wa Brazil na kadhalika. Gesi iko kwenye eneo la bahari la kwetu, lakini sio ya kwetu. Magufuli alivyoanza kuleta fujo, wale wenye gesi yao walifanyaje? Walifunga visima vile vyote, wakaondoka. Sasa ngoja tusubirie hii balaa iondoke. Ya kwao. Mafuta hayajagunduliwa bado, wanasema kuna dalili mahali pengi tu, yakipatikana sio ya kwetu, kwa sababu Kikwete kaingia mikataba na hawa wazungu na wageni wengine, wakiyapata watachimba wao. Mnanifahamu? Kwa hiyo kwenye dhahabu tuliliwa, kwenye gesi tumeliwa, kwenye mafuta yakipatikana tumeliwa, tumeshaliwa. Mnanifahamu? Ameondoka Kikwete, amekuja Magufuli. Sasa Magufuli hakuwa anapenda sana haya mambo, hakuwa anayakubali hata kidogo. Mnafahamu shida yake Magufuli, shida yake ilikuwa anafikiria kwamba kwa vile ana mapolisi na mahakama Na usalama wa taifa na nini, kwa vile anaweza akatutesa tesa sisi akatuua anavyotaka, anaweza kuwavuruga wazungu anavyotaka. Kafanya mambo, kaleta miswada ya sheria, tukasimama tunaofahamu mambo haya. Na mimi nilisimama. Kaambia Mheshimiwa Rais, unaweza ukatunyanyasa sisi. Sisi hatuna pa kwenda. Sisi hatuna nchi nyingine zaidi ya hii. Unaweza ukatuumiza sisi. Hawa wazungu hawa mliowapa hizi mali, ukiwavuruga tutakoma. Sisi kama nchi tutakoma. Watatushtaki kwenye mahakama za kimataifa, tutanyolewa bila maji. Hayo maneno niliyatumia mwenyewe bungeni. Tutashtakiwa. Angalia na sheria mlizotunga ili kuwapa hawa watu hizi mali. Angalia na mikataba ya kimataifa mlio saini. Badilisha huko kwanza, ndio uje ukamate mali zao. Ukienda kichwa kichwa hivi utafikiri umetoka Chato, hujawahi kwenda shule. Tumekwisha. Nilitukanwa, niliitwa kila majina, mtetezi wa kibaraka wa mabeberu, niliitwa kila jina baya. Na kwa sababu mi mbishi, waliposhindwa na majina yao mabaya wakaniletea watu kuja kuniua. Ndio maana navuta mguu. Ndio maana mnaniita Kimila Masasi. Sasa haya matatizo Magufuli kwenda kichwa kichwa, niwaambieni nchi ambavyo imeingizwa kwenye matatizo na hawa watatu nao wasema Mkapa, Kikwete, Magufuli. Kwa sababu ya kwenda kichwa kichwa kuvunja mikataba, walianza kutushtaki mwaka huo huo 2017 alipopitisha hizo sheria zake. Mpaka hapa niliposimama tumefunguliwa kesi 10. 4 zimeshaamuliwa. Tumeshindwa zote. Tumeshindwa zote kwa sababu kesi hizi zinafanyika kwenye mahakama za kimataifa ambako majaji hawezi wakatishwa na kina Samia, hawezi wakatishwa na mtu yeyote. Wanaamua kwa uhuru wao. Na kwa sababu tumevunja mikataba, hatuna pa kwenda. Tumeshashindwa kesi 4. Tunadaiwa fidia ya dola za Marekani kwenye hizo kesi 4 milioni 340, shilingi za Tanzania bilioni 847 na ushe. Bilioni. Hiyo hela ni nyingi kuliko bajeti ya kilimo au ya afya au ya nini ya serikali hii. Kwenye kesi 4 tu. Na hizo ni kwa sababu Magufuli alivunja mikataba, anafikiria anavunja mkataba wa halmashauri ya wilaya ya Chato. Hizo kesi 6 zilizobaki tunadaiwa shilingi trilioni 2 bilioni 332. Msiniulize trilioni ikoje, hata mimi sijai kuiona. Lakini mapesa mengi ajabu. Kwenye kesi 10 tu tunadaiwa zaidi ya shilingi trilioni 3 kwa sababu ya mtu mmoja kuvunja mikataba bila kufikiria madhara yake, bila kusikiliza wale wanaomwambia hebu usiende kasi hivyo. Mnanifahamu? Sasa hizo trilioni ngapi ni nje ya wanachochuma kila siku migodini.
Kwa sababu wameendelea kuchuma migodini. Kwenye mgodi mmoja wa GGM Geita kwa mwaka jana wamechuma, wameuza dhahabu ya dola bilioni 1. Dola bilioni 1 zidisha mara shilingi 2475 bei ya dola moja. 2700, asante. Zidisha mara 2700 ni shilingi trilioni 2 bilioni 700. Kwa mwaka huu sisi wametupa shilingi dola milioni 86. Na nifahamu asilimia 8. Asilimia 8 ya wanachochukua wao. Mnanifahamu? Kwa sababu ya mikataba tumeliwa, tunaliwa, tutaendelea kuliwa kwa sababu ya Mkapa, ya Kikwete, ya Magufuli. Kwa tunapozungumza habari ya mikataba, Kaka Ngusa, hebu naomba uje hapa. Huyu alikuwa classmate wangu sekondari jamani. Ngusa Masanja alikuwa kaka yangu Galanos. Asante kaka yangu, asante sana. Huyu Ngusa nilisoma naye sekondari darasa moja, form 5 na form 6 Tanga. Nimefurahi kukuona kaka. Sasa teremka niendelee kushusha nondo. Nimeambiwa na mzee Kasulumbai yuko mahali. Yuko wapi mzee Kasulumbai? Umeshakuja baba? Asante, nimefurahi kukuona. Wewe nitakuleta baadaye. Asante. Sasa fikirieni. Fikirieni. Hiyo ndio habari ya mikataba ya nchi hii. Hatuna chetu hata kimoja. Mnanifahamu? Mnanielewa watu wa Maswa? Tumeliwa. Sasa fikiria sasa. Ameingia mama. Huyu anataka tumuite mama. Nisa mimi sio mama yangu. Ni mama wa Abduli. Hakumaliza hata mwaka mmoja. Hakumaliza tangu mwaka hata mwaka mmoja. Hii biashara ya bandari ndugu zangu imeanza tarehe 22 mwezi wa pili mwaka jana alipoenda Dubai. Mkataba wenyewe ndivyo unavyosema. Kufikia mwezi wa 10 wameshamaliza. Hakumaliza hata mwaka mmoja akaanza biashara ya nini? Ya kupiga seli bandari zetu. Sasa huu mkataba unahusu bandari zote za nchi hii, za baharini zote, za maziwani zote, za nchi kavu kama Isaka zote. Unahusu maeneo maalum ya kiuchumi. Maeneo maalum ya kiuchumi, ukiwa Dar es Salaam kama unaenda Buguruni, umetoka Ubungo, kuna eneo pale Ubungo external, kuna eneo la viwanda kubwa pale linaitwa eneo maalum la kiuchumi la Benjamin William Mkapa. Limekwenda. Mnanielewa Maswa? Sio hayo tu, na lingine linajengwa Bagamoyo kwa Kikwete. Maeneo yote ya kuhifadhia mizigo ikitoka bandarini au kama inakwenda bandarini, kabla haijaingizwa bandarini au imetoka bandarini, yote. Mnanielewa? Na mkataba unasema, na nimewaambieni mtakuja kukumbuka nayo yasema, Mkataba huu unasema vile vile na njia za usafirishaji. Njia za usafirishaji ni nini? Njia za usafirishaji ni nini kama sio barabara na hiyo reli mpya ya Magufuli? Mkataba unazungumza transport corridors. Transport corridors. Transport si usafirishaji. Corridors si njia. Njia za usafirishaji. Msije mkashangaa. Msije mkashangaa mkiambiwa na hiyo reli ya kisasa ya Magufuli nayo imo, kwa sababu hawajafafanua hizo njia za usafiri ni vitu gani. Mnanifahamu? Mkataba unasema hivi, wakitaka ardhi mahali popote pale, serikali ya Tanzania lazima iwape hiyo ardhi na ihakikishe hakuna mtu mwingine kwenye hiyo ardhi. Hii nchi inayonyang'anya watu ardhi namna hii, watu watapona? Mnanielewa? Mkataba unasema serikali ikishawapa hiyo ardhi haiwezi kawanyang'anya hiyo ardhi. Kwenye sheria zetu za ardhi, rais huwa ana mamlaka ya kukunyang'anya wewe au mimi ardhi. Mkataba huu unasema hawezi kuwanyang'anya hawa Waarabu ardhi akishawapa, na amesaini, anasema ukasaini. Mnanifahamu? Mkataba huu nimeuliza hivi, silaha za nchi hii zinapitia wapi? Mavifaru nini zinapitia wapi? Si bandarini? Mkiwakabidhi hawa Waarabu mtapitisha maslaha yenu wasijue? Yaani hawa watu wa usalama waliangalia hii kitu. Mtapitisha wapi vifaru vyenu na magari yenu ya deraya? Mnanifahamu? Mkataba unasema hauwezi ukavunjika kwa mazingira yoyote yale. Hauwezi ukavunjika kwa mazingira yoyote yale. Wametaja ni mazingira gani? Wanasema hata kama kuna ukiukwaji mkubwa wa masharti ya mkataba wenyewe, yaani hata wao wakikiuka masharti namna gani hauvunjiki. Mnanielewa? Kwenye sheria za kimataifa na sheria za kwetu, huwa kuna mazingira ambayo mkataba unaweza ukavunjika. Moja, kama upande mmoja umekiuka masharti ya mkataba, upande wa pili una haki ya kuvunja. Mkataba huu unasema hapana. Pili, mikataba huwa inasema likitokea tukio lolote ambalo halikutazamiwa na binadamu, kwenye sheria yanaitwa acts of God, matukio yanayoletwa na Mungu. Imepiga radi, bandari imeungua moto, radi imetengenezwa kutoka mbinguni, sio? Ikipiga radi bandari ikaungua, mnaweza mkaambia jamani, hatuwezi tukatekeleza mkataba huu mpaka kwanza tuweke sawa hii habari ya uharibifu uliotokea. Mikataba huwa inasema unaweza ukauvunja kukiwa na vita au kukiwa na dharura nyingine yoyote, unaweza ukauvunja na ukauvunja kihalali kabisa. Mkataba huu wa mama unasema hata kwa mazingira hayo hauvunjiki. Hata kwa mazingira hayo hauvunjiki. Ndio maana nimesema hakuusoma. Kama angesoma, kama ameusoma hakuuelewa. Mkataba unasema Hata tukivunja uhusiano na Dubai, hata tukiwa vitani nao, mkataba hauvunjiki. Mnanielewa? Sasa na kuhusu ukomo, kumekuwa na kelele sana juu ya ni mkataba wenye ukomo au ni mkataba wa milele. Kwenye swala hili la ukomo, mkataba unasema hivi: mkataba utafikia ukomo wake endapo yatatokea mambo, mojawapo ya mambo mawili. Moja, endapo mikataba mingine midogo midogo itakayoingiwa na serikali ya Tanzania itafikia mwisho. Halafu mkataba unasema hiyo mikataba midogo midogo itakuwa siri kati ya Dubai na serikali. Kwa hiyo itakuwa siri. Kwa hiyo hatuwezi tukajua wanachokubaliana. Mazingira ya pili ya ukomo, mkataba unasema endapo shughuli zinazotekelezwa chini ya mkataba huu zitakwisha, zitafikia mwisho. Hasa shughuli zinazotekelezwa ni ujenzi wa bandari, uboreshaji wa zilizopo, uendeshaji wake, usimamizi wake. Usimamizi wa bandari huwa unaisha. Hizi bandari zetu zote zilijengwa na Wajerumani. Walijenga Wajerumani bandari ya Mwanza, wakakaa na hizi bandari miaka 30, wakaziendeleza kwa miaka 30 waliokuwa watawala wa Tanganyika, wakafukuzwa na Waingereza. Waingereza wakazichukua wakaziendeleza kwa miaka 41 waliotawala Tanganyika, tukawafukuza tukapata uhuru. Nyerere akaziendeleza miaka 24 ya urais wake, akaondoka akamwachia Mwinyi akafanya kazi hiyo kwa miaka 10. Mkapa miaka 10, Kikwete miaka 10, Magufuli miaka 6. Kazi ya bandari huwa haiishi kama kuna bandari. Mkataba ukisema shughuli zinazofanyika zikiisha, maana yake wanafikiria mazingira ambayo hakutakuwa na bandari. Sasa hebu fikiria ni mazingira gani ambapo hakutakuwa na bandari? Ziwa likikauka hakuna bandari. Bahari ya Hindi ikikauka hakuna bandari. Kwa hiyo ndio mkataba utafikia ukomo. Mnanielewa? Hakuna mtu aliyeusoma katika hawa wanaopigia debe hawa. Mnanielewa jamani? Sasa unajiuliza faida yetu ni nini sasa? Sisi tunapata nini? Ukiwasikia wapambe wa CCM na mama mwenyewe na watu wake na wale waliowahonga, maanake hao Waarabu wamehonga watu, wamehonga. Wanasema hivi, tukiwapa bandari zetu Waarabu hawa tutapata mapesa mengi kweli. Wengine wamesema tutapata trilioni 26 kwa mwaka. Mkataba si huu eh? Hayo maneno ya tutapata ngapi hayapo kabisa, hayapo kabisa. Mnanielewa? Kwa haya maneno tutapata mahela mengi, wanayatoa wapi? Yameandikwa wapi kwenye mkataba huu? Hilo la kwanza. La pili, biashara ya bandari ni biashara yenye faida kweli kweli. Hawa Waarabu wanakuja sio kwa sababu wanakuja kueneza dini, sio kwa sababu wanawapenda, wanakuja kwa sababu wanataka kutengeneza faida, wanakuja kuchuma mali. Katika faida hiyo, za kwenu ngapi? Za kwao ngapi? Mkataba huu uko kimya, ila wao ndio watakaosimamia hizi shughuli, ndio watakaokusanya pesa.
Mnanielewa? Watasimamia bandari, wataziendesha. Kwa mapesa watapokea wao. Wakipokea wao, mkataba huu hausemi watawagawieni nyie ngapi. Mnanielewa? Unajiuliza, hivi walimpa nini huyu mama? Walimpa nini? Nyie watu wa Maswa mnafikiri hii ni bure? Mnafikiria bure? Tanzania hii, watu hawa mnafikiria bure? Ufisadi kwa kuangalia tu hivi ulivyo, kwa kuangalia hivi ulivyo, kwa kuangalia walio usaini, ushahidi wa ufisadi uko wazi. Mtu mwenye akili timamu hawezi akasaini mkataba wa aina hii. Unaweza ukausaini, huna akili timamu au umehongwa. Unaweza kuutetea, huna akili timamu au umehongwa. Huyu mama atuambie alipewa nini mpaka akubali habari hii. Na wakati mnatafakari hiyo habari, nataka niwakumbusheni kitu kimoja juu ya Magufuli, ambaye Magufuli alitufanyia mambo mengi mabaya kabisa. Magufuli alipoingia Ikulu alikuta Kikwete amefanya mkataba na Wachina juu ya ujenzi wa bandari ya Bagamoyo. Ule mkataba ulikuwa unasema Wachina watajenga bandari Bagamoyo kwa hela yao, kwa vifaa vyao, kwa ufundi wao, lakini watakuwa na haki ya kuiendesha kwa miaka 99. Magufuli alipokutana na huo mkataba alisema hivi, ni kichaa tu anayeweza kukubaliana na maneno haya. Ni kichaa peke yake anayeweza kukubali mkataba wa aina hii. Alisema haya maneno hadharani. Wana CCM walimshangilia kweli kweli, wakamuita mtetezi wa rasilimali zetu. Leo hii wana CCM hao hao wanamshangilia mama kwa kugawa hizi bandari kwa Waarabu bure kwa milele. Magufuli alisema ukitoa bandari moja miaka 99 inabidi uwe kichaa. Wakashangilia. Huyu mama ametoa bandari zote kwa muda wote mpaka Yesu atakaporudi au mpaka siku ya Kiyama, na wana CCM hawa hawa wanamshangilia. Hawa hawa wana akili timamu. Sasa hayo ndiyo mambo ya mkataba huu. Sasa nataka nimalizie na mawili tu, mawili ya haraka haraka. Niwaonyesheni jinsi ambavyo huyu mama tusipomdhibiti atatumaliza. Alipoenda Dubai mwaka jana kwenda kufanya hii biashara kichaa hii, alifanya biashara nyingine ya misitu yetu. Kasaini mkataba na Waarabu hao hao unaosema hao Waarabu wanatusaidia kutunza misitu yetu, hekta milioni 8 za misitu ya taifa wanatusaidia kuitunza. Mkataba haujawekwa wazi. Mimi najiuliza, Waarabu wasiokuwa na misitu kwa sababu kwao ni jangwa, wanawezaje kutusaidia sisi kutunza misitu yetu? Hawana, ni jangwa. Ile sheria ya Magufuli ilisema serikali ikiingia mkataba kuhusu rasilimali za taifa kama misitu lazima upelekwe bungeni. Na mimi namtaka Rais Samia na serikali yake wapeleke huo mkataba wa misitu na hawa Waarabu bungeni ili tujue wamekubaliana kitu gani, Wametuuzaje tena? Hilo la kwanza la misitu. La pili, hifadhi za taifa. Hifadhi za taifa. Ukienda Meatu, Kisesa, Itilima, Bariadi, Busega, Bunda, Musoma vijijini mpaka Tarime na Serengeti, huo ukanda wote wa magharibi wa Serengeti ni vita dhidi ya wananchi. Wananchi wanauawa, wanafukuzwa kwenye hifadhi, maeneo yanayodaiwa ya hifadhi. Kila mahali kwenye hifadhi zetu watu wanaumizwa, haijai kutokea kila mahali. Halafu hii serikali na huyu mama, kuna Marekani anaitwa Thomas Friedkin. Thomas Friedkin anasema ana ekari milioni 6 za ardhi katika maeneo ya hifadhi ya Tanzania. Wasukuma wanafukuzwa na kuuawa kila mahali. Marekani anapewa ekari milioni 6. Sasa ndugu zangu wa Maswa, tusipomdhibiti huyu mama na CCM yake, nyie mnafikiri tutapona? Mnafikiri tutapona? Mashirika ya umma walishauza, dhahabu wameuza na madini mengine yote, mafuta wameuza, gesi wameuza, bandari wameuza, misitu wameuza, hifadhi wanauza. Tunabaki na nini? Tunabaki na nini? Kwa hiyo ndugu zangu, tatizo tulilonalo leo hii ni kubwa na la dharura kubwa. Tusipomdhibiti huyu mama na sisi ndani ya hii miaka miwili iliyobaki, tumekwisha. Na mmesikia jana waziri wake akisema hawataki katiba mpya mpaka baada ya miaka 3. Maana yake ni kwamba wanataka twende kwenye uchaguzi ujao na katiba hii hii iliyotuumiza, iliyotudhulumu, iliyoharibu uchaguzi 2019 kwenye vijiji, 2020 kwenye uchaguzi mkuu. Uchaguzi mchafu kuliko uchaguzi mwingine wowote katika historia ya nchi hii. 2019, 2020. By the way, hamna matokeo ya urais mpaka leo. Ukiuliza Maswa walipata kura ngapi, hawawezi wakakwambia kwa sababu hayapo. Ila alitangazwa mshindi. Na katiba yetu inasema ukishatangazwa mshindi wewe ni rais. Wanataka katiba hii twende nayo tena kwenye uchaguzi. Waziri amesema jana wamekataa maridhiano. Tumezungumza nao mwaka mzima. Mwaka mzima. Tumepeleka mapendekezo ya kila kitu kinachohitaji kubadilishwa. Wameyakataa yote. Wameyakataa yote. Na jana waziri amesema, amethibitisha kwamba hakuna maridhiano. Katiba mpya mpaka baada ya miaka 3. Maana yake uchaguzi wa vijiji mwaka ujao wakafute wagombea wetu kama walivyowafuta 2019. Na uchaguzi wa 2025 wakafute wagombea wa udiwani na ubunge na wakafanya vurugu kwa uchaguzi wa rais kama walivyofanya 2020. Ndiyo maana ya hayo maneno. Tukiwaruhusu, tukikubaliana nao, tumekwisha. Na hao wanaojidanganya sijui nini, oh, mara serikali ya nusu mkate, uongo tupu. Hawa watu hawaaminiki. Hawaaminiki. Tujiandae kukabiliana nao kwa namna yoyote ile. Kwa namna yoyote ile.
Kama tunataka salama yetu, kama tunataka salama yetu, kama tunataka salama ya watoto wetu, kama tunataka salama ya wajukuu na vizazi vyetu vya baadaye,